Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Tarehe 13 leo ya mwezi wa tano mwaka huu 2020. Karibu mtazamaji wa OSTV katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika BOT yalegeza masharti kukabili korona, ni uamuzi unaolenga kusaidia benki ziweze kukopesha kwa riba nafuu. Ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Uamuzi wa Ndugai kuhusu Chadema mjadala mzito, ukurasa wa 4 utasoma undani wa habari hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wake wa pili imeandika serikali yataja sababu tatu za sukari kuadimika. Bajeti ya Wizara ya Kilimo shilingi bilioni 229. Pia utasoma katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Nikigeukia gazeti Mtanzania katika ukurasa wa mbele pia limeandika BOT yajitosa rasmi athari za korona, yaelekeza benki zitoe nafuu ulipaji mikopo kwa wateja, yatoa nafuu kibao kwa taasisi hizo za fedha, yagusa wanaotumia huduma za fedha kwa njia ya simu. Serikali yataja sababu tatu kuadimika sukari, utasoma hapa katika ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Msekwa azungumzia Spika Ndugai kuwalinda wabunge wa Chadema katika ukurasa wa 3 gazeti Mtanzania. Nikisoma gazeti Nipashe lenyewe limeandika waziri wadau wamekubali biashara ya utalii iendelee. Ni waziri wa utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla amesema hayo. Lakini serikali yasema sukari yaja tani 4,000 za wasili bandarini, 21,000 ziko njiani, yaani sababu za kuadimika kwake. Katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe utasoma kwa undani zaidi. BOT yalegeza masharti mikopo, katika ukurasa wa kwanza kabisa utasoma habari hii. Tishio la korona Tanzania ya hifadhi akiba ya chakula tani 735,000. Utasoma habari hii pia kupitia gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa Majira asubuhi ya leo limeandika habari hii pia, BOT yatangaza neema kwa wadaiwa mikopo, yawataka mabenki taasisi za fedha kutoa nafuu urejeshwaji mikopo, yaahidi kutoa nafuu kwa zitakazofanya hivyo kukabili makali ya korona. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo. Waziri Ummy amesema tutaendelea kutoa ajira kwa wauguzi nchini. Silaha ya kimkakati ya Kim Jong Un ya zua hofu Marekani, Korea na Japani. Utasoma katika ukurasa wa 19 gazeti la Majira. Gazeti Uhuru limeandika BOT yatangaza hotuba 5 kunusuru uchumi. Utasoma katika ukurasa wa pili. Serikali yasema hakuna atakayekufa kwa njaa. Ukurasa wa 3 utasoma habari hiyo. Lakini Dr. Shein apongezwa msimamo wake kuhusu COVID-19 ni katika ukurasa wa 10 gazeti hili la Uhuru. Vile vile utaisoma hapo hotuba ya Wizara ya Kilimo katika gazeti hili la Uhuru. Na upande wa gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika Ndugai yazidi kupopolewa ni kwa kuwabeba wabunge waliokatwa Chadema, akumbushwa ya CUF Lazaro Nyalandu. Utasoma habari hiyo katika gazeti la Tanzania Daima. Membe arusha kombola kwa JPM, asema utawala wa sasa hauna ushirikiano mzuri kimataifa. BOT yashusha riba ya mikopo. Ni habari ambazo zipo katika gazeti la Tanzania Daima. Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Shein afanya ziara Pemba, apongeza viongozi wanavyokabili korona. Waziri awapongeza wauguzi na wakunga. Mafia wapata usafiri wa boti. Habari hizo utasoma katika gazeti la Zanzibar Leo. Nikikusomea habari za michezo katika gazeti la michezo Mwanaspoti limeandika Kanda awaacha Yanga kwenye mataa, Simba kumekucha, mastaa 23 waitwa fasta kuhojiwa.
Ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Yanga waliamsha Papi achiwa msala mzima, utasoma. Goodbye Lionel Messi, Ronaldo, ni habari hiyo pia ambayo imeandikwa katika gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti. Gazeti Dimba, gazeti linaandika pia habari na michezo, limeandika nyota sita wafunga usajili Yanga, Simba mguu sawa kuanza tizi. Ni habari ambazo utazisoma katika gazeti hili la Dimba. Mtazamaji, na haya ni kwa ufupi tu katika mengi yaliyoandikwa katika magazeti ya leo. Ukinunua nakala mojawapo ya gazeti utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV, asante kwa kufuatilia OSTV magazeti. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.